Huko Tanzania basi, matukio ya namna hiyo yamekuwa yakishuhudiwa mara kwa mara na pengine yanaendelea kuongezeka. George Njogopa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakati dunia ikijiandaa kuadhimisha siku ya kimataifa ya watu waliolazimishwa kutoweka, nchini Tanzania kuna ripotia matukio kadhaa ya watu kuendelea kupotea katika mazingira ya kutatanisha, huku vyombo vya usalama vikihusishwa ama vikikaa kimya kwa hali hiyo. Wanaharakati wa haki za binadamu duniani wanazikosoa baadhi ya serikali barani Afrika kwa kutotilia maanani ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu unaodaiwa kufanywa na vyombo vya dola, ambapo wamekuwa wakiwakamata watu na kuwapoteza wasionekane tena. Hivi karibuni shirika la kimataifa la Human Rights Watch lilizitaja baadhi ya nchi barani humu kwa kufumbia macho madai ya kuendelea kutoweka katika mazingira ya kutatanisha, huku hakuna hatua ambazo zimechukuliwa kuwasaka watu hao. Joshua Samson Mseti, mkazi wa mkoani Mara wilayani Tarime, anasema yeye ni sehemu ya wale wanaoendelea kuugulia machungu ya kuondokewa na ndugu yake aliotekwa mwaka huu wakati akiwa katika harakati za uchaguzi mkuu ambao umepangwa kufanyika Oktoba 29. Kwa mujibu wa Mseti, ndugu yake aliyekuwa akiwania nafasi ya udiwani na kushinda kura za maoni ndani ya chama tawala CCM alikamatwa na vyombo vya dola, madai ambayo hata hivyo DW haikuweza kuyathibitisha mara moja.
Hisia zetu mpaka sasa hivi sisi ziko kwenye jeshi la polisi, maana waliomchukua ni jeshi la polisi, sio kwamba ni watu wasiojulikana, ni watu walioonekana na walionekana wakimchukua. Kwa sisi hisia zetu moja kwa moja sisi tuko kwa jeshi la polisi.
Ama kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa miezi ya hivi karibuni na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS wakili Bonifasi Mwabukusi, kuna watu 83 wanaodaiwa kutekwa au kupotea kwa miaka 4 kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2024.
Changamoto inayoendelea kwa sasa katika taifa letu, ambapo kumekuwa na malalamiko makubwa ya watu kupotea na watu kutekwa. Tuifanyie kazi, tusione aibu.
Kuhusu kutekwa kwa mwanafamilia Mseti huko Tarime, mdogo wake anasema licha juhudi kubwa kuendelea kumsaka, lakini hadi dakika hii haijulikani sehemu aliko mpendwa wao, hali ambayo inawazilisha wasiwasi mkubwa.
Kila ofisi tunazoingia tofauti na za jeshi la polisi wanatuambia Sinda yupo na anapatikana na atakuja. Sasa hatujui ni lini hiyo sasa watamwachia.
Vyombo vya dola licha ya kunyoshea kidole mara kwa mara, bado vinasema baadhi ya matukio hayo hayana uhalisia, huku wakati mwingine vikiahidi kuyashughulikia. Akizungumza wiki iliyopita wakati aliposhiriki kongamano moja jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alipuuzilia mbali baadhi ya madai ya aina hiyo, akisema jeshi hilo linafanya kazi zake kwa weledi.
Lakini watu wengi tu wamepatikana na wengine wamepatikana wakiwa wameshakufa kwa sababu mbalimbali. Waganga wa kienyeji wanashiriki kesi za kudhulumiana.
Kila mwaka ifikapo Agosti 30 dunia huadhimisha siku ya kimataifa ya waathirika wa matukio ya kutoweka na utekaji. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.